Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Korona imeendelea kuwa tishio katika mataifa tofauti tofauti, hata hapa Tanzania kwetu. Basi ni tayari tulipokea taarifa siku ya jana kwamba kuna mgonjwa ambaye tayari amegundulika kutoka na virusi za korona nchini Ubelgiji. Ni Mtanzania ambaye amekuja Tanzania na virusi hivyo alipokuwa nchini Ubelgiji, ambapo basi serikali imeendelea kufuatilia watu wote ambao wameweza kukutana na mgonjwa yule, kuanzia driver taxi mpaka familia ya driver taxi, alikadhalika shule ambayo wanasoma watoto wa driver taxi. Basi vyote hivyo vimefuatiliwa na serikali ili waweze kuwachukua vipimo na kupeleka sehemu husika kwa ajili ya kuchekiwa kama ni wazima au la. Kupitia sakata hilo, basi baadhi ya macelebrities ama superstars ambao wanajihusisha na masuala ya mziki, lakini pia mechi za timu tofauti tofauti hapa nchini, alikadhalika mechi za masumbwi zimeweza kuahirishwa, ambapo tumepata kuona basi Mwakinyo ameahirisha pambano lake na chanzo kikuu kikiwa ni corona. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo ameahirisha pambano lake dhidi ya bondia wa Ujerumani Jackie Culcay ambalo lilitarajiwa lifanyike Machi 21, 2020 nchini Ujerumani kwa hofu ya virusi vya corona. Basi pambano hilo lilikuwa lipigwe Machi 23, 21 mwezi huu hapa wa 3 2020 saa 3 kamili usiku, ambapo alikuwa anakutana na bondia kutokea basi nchini Ujerumani, ambaye bondia huyo yeye ana umri wa miaka 34 huku Mwakinyo yeye akiwa na umri wa miaka 24. Alikadhalika urefu wa Mwakinyo ukiwa ni sentimita 173 huku wa Jackie ukiwa ni 170. Mapambano ambayo amecheza Mwakinyo ni 18 huku aliyocheza Jackie ni 31, ambapo ushindi Mwakinyo amefanikiwa kushinda michezo 16 kati hiyo 18 huku Jackie akishinda 27 kati ya michezo hiyo ambayo amecheza 31. Lakini pia kupoteza, Mwakinyo ameshapoteza mara mbili, lakini Jackie amekwisha kupoteza mara 4 na hakuna hata mmoja aliyewahi kudraw. Pambano hilo pia lilikuwa liruke live kupitia Swahili Flix ambayo inapatikana kunako simu yako. Ukipakua tu application hiyo ya Swahili unapata kila kitu huko kwa vigezo na masharti yao. Hofu ni kubwa, hofu imeendelea kutawala, lakini kinachotakiwa tu cha msingi ni kuendelea kujikinga dhidi ya ugonjwa huo wa corona. Hii hapa ni West Online TV, usisahau tu kusubscribe, kuacha maoni yako pamoja na kushare.